Barabara ya mchepuko ile ya kutoka Mletele mpaka Ruhuwiko ina sura mbili, ina sura ya kitaifa lakini pia ina sura ya kimanispaa. Kwa kuwa hatuna barabara nyingi za lami zinazounganisha kata na kata, barabara ile ya Mtwara Corridor inaunganisha kata tano. Iko Mletele, ipo Msamala, ipo Mwenge Mshindo nao wananusa kidogo, Lizaboni nao inapita kidogo, lakini inakwenda Ruhuwiko. Sasa sijajua kama manispaa, kama waheshimiwa madiwani ambao ndio tunaunda manispaa, au nyewe viongozi wetu hapo mbele mnalichukuliaje jambo hili, kwa sababu imekuwa ni kero. Lakini kero yake ya pili ni kwamba wananchi walizuiwa kufanya jambo lolote pale, wamechoka kusubiria. Sasa sijui mheshimiwa mwenyekiti, jambo hili mnaliwekaje?
Mheshimiwa Lutengano ameulizia bypass karibu miezi 6, na yeye atakuwa shahidi, alishiriki hata wakati wanarudia kufanya uthamini, maana uthamini ulifanyika muda mrefu kweli, pamoja na barabara kutoka Songea kwenda Njombe, lakini mwaka jana tukaambiwa kwamba lazima sasa waende kufanya uhakiki, wakaweze kuhuisha taarifa za uthamini ili wananchi walipwe, barabara ianze kujengwa. Barabara hiyo ni package moja, hii ya bypass ni package moja na barabara ya Songea Njombe ambayo na yenyewe itajengwa upya kuanzia Songea mpaka Kifanya. Kwa hiyo tulikwisha maliza zoezi hilo, wathamini wakamaliza kazi, wakapeleka TANROADS makao makuu ili waipitie waweze kutoa barua ya uhakikisho kwamba fedha za fidia zipo, ndio sasa iweze kwenda kwa mthamini mkuu wa serikali. Ilipofika TANROADS makao makuu ikagonga mwamba, wataalamu wetu hawakufanya kazi yao ipasavyo, wamefanya mambo ya ajabu ajabu kabisa ambayo yalisababisha ile ripoti irudi tena ije ifanyiwe marekebisho makubwa, na hatimaye kama sio wiki 3 ni mwezi sasa tangu mimi ni sign. Kwa hiyo taarifa imeshasainiwa na mimi nikishaisaini inakwenda huko huko TANROADS makao makuu, wanaenda kuikagua kama imekaa vizuri, wao wataandika ile barua sasa ya kumhakikishia Chifu Valwa kwamba fedha za fidia zipo.